Na mtazamaji, tuangazie volleyball ambapo timu ya volleyball ya KDF iliandikisha ushindi wa seti 3-0 dhidi ya timu ya gatuzi la Vihiga na kuweka hai matumaini yao ya kufuzu kwa awamu ya mwondoano ya ligi hiyo ya mchezo wa volleyball ya kitaifa ya wanaume katika mechi iliyoandaliwa Jumapili uwanjani Nyayo. Kwa hizi na habari nyingine za ligi mbalimbali zilizoandaliwa leo katika mseto ufuatao.
KDF iliandikisha ushindi wa seti 3-0 za 29-27, 25-21 na 25-12 dhidi ya timu ya Vihiga na kujiweka katika hali nzuri ya kumaliza miongoni mwa timu nne bora kwenye ligi hiyo. Timu nne zitafuzu kwa awamu ya muondoano ambapo mshindi wa msimu huu ataamuliwa. Kulingana na kocha wa KDF Elisha Aliwa, timu hiyo ingali na matumaini ya kufanya vyema katika mechi zao mbili zilizosalia dhidi ya Mombasa Prisons na Rift Valley Prisons.
Now are actually a very good expression of how the men's national team played in Rwanda earlier on in the year in January, and they played very well during the African Cup of Nations. And we have new players, we have new teams coming up, and every team is putting their best foot forward. The standards have been very high, and it's a very good indicator for Kenyan volleyball, especially for the future of the national team, the Wafalme Stars.
Kwingineko, waliokuwa mabingwa wa ligi kuu ya handiboli ya wanaume Black Mamba waliandikisha ushindi wao wa tatu mtawalia baada ya kuishinda JKUAT mabao 34-12 katika mchuano wa ligi hiyo ulioandaliwa katika uwanja wa Nyayo. Morgan Juma na Martin Nguli walifungia Black Mamba mabao 6 kila mmoja. Lewis Maraga alifungia JKUAT mabao 4 huku Dolan Wiwa akiongeza matatu. Katika matokeo ya michuano mingine iliyoandaliwa, Strathmore waliinyuka Buccaneers mabao 20-18. Maxwell Munene na Brian Murangosi walifungia Strathmore mabao 4 kila mmoja. GSU iliilemea Young City mabao 41-20. Mabingwa watetezi wa ligi ya kinadada Nairobi Water walicharaza Amazon mabao 43-5. Nahodha Gladys Chilo, Brenda Msambai na Brenda Riviza walifungia Nairobi Water mabao 7.